Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri. Karibu kwenye habari kubwa kuhusu mzozo wa vita vinavyoendelea kule nchini DRC kati ya vikosi vya waasi na jeshi la serikali ya nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Judith Suminwa amezindua siku ya Jumamosi Machi 1 kampeni ya kitaifa inayojulikana kwa Lingala kwa jina la Congress Telema, ikitafsiriwa kwa Kiswahili kama Wakongo Simameni, kulinda nchi dhidi ya uvamizi wa Rwanda. Kampeni hiyo imezinduliwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa RTNC mjini Kinshasa. Kulingana na Radio Okapi, mkuu wa serikali ameeleza kuwa kampeni hii ni sehemu ya vita vya kiraia ambavyo DRC inaongoza kando ya nyanja ya kijeshi, kidiplomasia, vyombo vya habari, mahakama na kiuchumi ili kuwafukuza wavamizi nje ya nchi. Judith Suminwa pia ameeleza kuwa kupitia mpango huo Wakongo wanawajibika kutetea ardhi yao popote walipo ndani na nje ya nchi. Kampeni hii imezinduliwa mbele ya baadhi ya wajumbe wa serikali na watu kutoka makundi mbalimbali ya kijamii wakiwemo wanafunzi wa michezo wa nchi hiyo. Sasa imepita zaidi ya mwezi mmoja tangu kundi la waasi wa M23 linaloungwa mkono na Rwanda kuiteka Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa zaidi ya mwezi mmoja taasisi za kifedha za jiji zimebaki zimefungwa. Wakikabiliwa na tatizo la ukosefu na upatikanaji wa fedha, wakazi wanatafuta na kupata suluhu mbadala, ikiwa ni pamoja na kuvuka mpaka mji pacha wa Gisenyi nchini Rwanda. Katika maegesho ya benki moja huko Gisenyi, karibu magari yote yaliyoegeshwa yamesajiliwa DRC. Eddie Paul, mkazi wa Goma, amevuka mpaka Great Barrier asubuhi. Tangu vita vya M23, mashambulizi ya M23 katika mji wa Goma, hii ni mara ya tatu nimekuja Rwanda kuchukua pesa kwa sababu lazima nilipe bili, familia inatakiwa kuishi. Kila siku kutokana na ukosefu wa ukwasi huko Goma, wakazi wengi huenda Gisenyi kuchukua pesa kutoka kwa akaunti zao za benki au kutoka ofisi za Western Union. Benki hazifanyi kazi, Eddie anasema, wala ATM hazifanyi kazi. Watu hata hawajui jinsi ya kuishi tena. Hali ya uchumi imekuwa mbaya sana. Kwa sasa hatuoni matarajio yoyote ya siku zijazo na uboreshaji wa hali hiyo kwa sababu hakuna kitu cha kutia moyo. Akiandamana na mke wake David, anaondoa sehemu ya mshahara wake kwenye akaunti yake ya benki huko Gisenyi nchini Rwanda. Operation ambayo inagharimu zaidi, lakini ndiyo chaguo lake pekee la kupata mapato yake kwa sasa. Siku zote ni ngumu kidogo na kiwango cha uondoaji. Benki hazifanani, lakini lazima tuwe na pesa taslimu. Tunatoa kwa faranga za Rwanda na kwenda kwenye ofisi ya kubadilisha fedha, ama kuzibadilisha kuwa dola au kuzibadilisha kuwa faranga za Kongo. Ni ngumu, lakini ndo hali yenyewe. Tunalazimika kuishi hivyo. Mjini Goma, taasisi za benki zinasubiri idhini kutoka kwa mamlaka ya fedha nchini humo ili kufungua tena milango yao. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekanusha siku ya Jumapili Machi 2, 2025 kwamba wapiganaji 20 wanaohusishwa na mauaji ya halaiki nchini Rwanda wanaodaiwa kukamatwa katika ardhi yake, ikieleza video ya kukabidhiwa kwao na Rwanda kama ilitengenezwa. Kauli hiyo inakuja baada ya kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda mashariki mwa DRC kusema siku ya Jumamosi limewakamata wapiganaji wa Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR, kundi la wanamgambo lililoasisiwa na Wahutu walioshiriki katika mauaji ya kimbari ya Watusi mwaka 1994 nchini Rwanda. Rwanda kwa muda mrefu imekuwa ikitaja madai ya kuwepo kwa FDLR mashariki mwa DRC ili kuhalalisha uungaji mkono wake kwa M23. Kwa kuungwa mkono na Rwanda, M23 imeteka maeneo mengi ya mashariki mwa DRC yenye utajiri wa madini na ambayo yanakabiliwa na matatizo katika miezi ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na miji mikuu ya mikoa ya Goma na Bukavu. Kundi la M23 lilitoa video inayoonyesha vikosi vyake vikikabidhi washukiwa 20 kutoka kundi la wapiganaji wa FDLR kwa Rwanda kwenye kituo cha mpaka kati ya nchi hizo mbili. Hili ni tukio la kubuniwa kwa ladha mbaya iliyopangwa kwa lengo moja tu la kudharau jeshi letu, imetangaza makao makuu ya jeshi la Kongo katika taarifa yake. Hii ni sehemu ya mkakati wa Rwanda kuhalalisha uvamizi wa baadhi ya maeneo ya eneo la DRC, makao makuu ya jeshi la Kongo yamesema.
Mamlaka ya Rwanda ambao ni wataalamu wa sanaa ya uongo na Girba walichukua wafungwa wa zamani wa FDLR wakawavisha sare za jeshi la Kongo na kuwapitisha kama wapiganaji wapya wa FDLR waliokamatwa huko Goma. Kamanda mkuu wa DRC pia alishutumu jeshi la Rwanda kwa mauaji ya kikatili ya askari waliojeruhiwa na wagonjwa katika hospitali ya Goma, kitendo ambacho kinajumuisha uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, imesema taarifa hiyo. Kuongezeka kwa mzozo mashariki mwa DRC kumezusha hofu kwamba huenda ukazidi kuwa vita vya kikanda vinavyohusishwa Rwanda, Uganda na nchi nyingine. Lakini licha ya shinikizo linalozidi kuongezeka kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa kufanya mazungumzo ya maridhiano na waasi wa kundi la M23 ambalo limeteka maeneo makubwa mashariki mwa nchi hiyo katika miezi ya hivi karibuni. Wiki iliyopita serikali ya Uingereza ilitoa wito wa kuhusisha kundi la M23 katika mazungumzo ya kujumuisha kama sehemu ya juhudi za kupata suluhu ya kisiasa kwa mzozo huo. Hata hivyo, katika mahojiano, Waziri Mkuu wa DR Congo Judith Suminwa alisisitiza kuwa serikali yake inapendelea kuzungumza na Rwanda, nchi jirani ambayo inashutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23. Kwa mujibu wa mamlaka za Kongo, zaidi ya watu 8,500 wamepoteza maisha tangu mapigano yalipoongezeka mwanzoni mwa mwaka huu. Mamia ya maelfu wamelazimishwa kuondoka makwao wakihofia usalama wao wakati wa vita, ambapo wataalamu wa Umoja wa Mataifa na wengine wakiangazia Rwanda kama nchi inayopiga jeki vita hivi. Cha muhimu ni kwamba anaileta vurugu na kutisha uhuru wa DRC ni Rwanda, Suminwa amesema akinukuu ripoti kutoka kwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa mwaka jana ambayo ilitaja vikosi kati ya 3,000 hadi 4,000 vya Rwanda vilivuka katika mpaka wa Kongo na vilisaidia wanamgambo wa M23. Mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakiongozwa na Angola mwaka jana mwezi Disemba yaligonga mwamba baada ya Rwanda kutaka serikali ya Kongo izungumze moja kwa moja na waasi wa M23. Waasi hao baadaye walionekana kuzidisha nguvu na kuteka baadhi ya miji mikuu kama vile Goma na Bukavu mwezi Januari na mwezi Februari mtawalia. Katika juhudi za pamoja za kutafuta suluhu zilizoanzishwa na mataifa ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, viongozi wake walitoa wito wa kusitisha mapigano na kuondoka kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni ambavyo havikualikwa kutoka Kongo, na pia kutaka pande zote mbili kukaa pamoja kusuluhisha wakijumuisha kundi la M23. Rais wa Rwanda hata hivyo hakukana uwepo wa vikosi vyake DRC alipoulizwa. Sijui hayo, alisema katika mahojiano na shirika la CNN. Mapigano ambayo yanaendelea nchi jirani yamesababisha taifa lake ambalo lilikuwa linapendelewa na mataifa ya magharibi uhusiano wake kuyeyuka kwa haraka. Shinikizo limezidi dhidi yake kuondoa vikosi vya kijeshi nchini Kongo, lakini hili halijatekelezwa kufikia sasa, Judith Suminwa Tuluka ambaye ni waziri mkuu wa Kongo amesema. Waziri mkuu huyo pia amekaribisha vikwazo vya Marekani dhidi ya Rwanda akitaja hili litachochea kushinikiza wanaosumbua Kongo. Kwa upande wa Rwanda wamepuuzilia mbali vikwazo hivyo wakitaja sio vya msingi kwani havitatuliza mzozo uliopo. Tume ya Ulaya kwa upande wake imesitisha ushauri wa ulinzi na kuanza kutathmini upya mkataba wa maelewano ambayo walitia saini mwaka jana na Rwanda kuhusu malighafi. Waziri huyo wa Kongo pia ameunga mkono uamuzi wa Tume ya Ulaya akisema uchimbaji wa rasilimali wa haramu ni moja ya sababu za mzozo kuendelea. DRC imeilaumu Rwanda kwa kuchukua madini yake kwa njia isiyo halali katika eneo la Tekihe mashariki mwa Kongo, madai ambayo Rwanda imekanusha. Vikwazo zaidi dhidi ya Rwanda vya hivi karibuni ni Uingereza kutangaza wiki jana kuwa mikakati ya kudhibiti mzozo huu ni kusitisha msaada kwa Rwanda isipokuwa fedha zinazotegemewa na maskini na makundi yanayohitaji zaidi hadi pale Rwanda itaondoa vikosi vyake DRC na kuingia katika mazungumzo ya amani na mapigano kusitishwa. Rwanda ilielezea kuwa uamuzi huo ni kama maonevu, ikisema sio sawa kutarajiwa kuhatarisha usalama wake. Waziri huyo wa Kongo pia amesema Rwanda imekuwa ikipuuza wito wa kuondoa vikosi vyake nchini Kongo. Sasa ni nani anakuwa kikwazo wa kutatua mzozo? Sio serikali ya Kongo, anaeleza.
Rwanda imekuwa ikikiri kutuma vikosi vyake ikijitetea vikali wakati vita vikiendelea, ikisema ina haki ya kulinda usalama wa nchi yake. Pia imekuwa ikilaumu serikali ya Kongo kwa kuhifadhi na kufanya kazi na kundi la wanamgambo wa Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR, ambao wanachama wake waliwahi kuwa wapiganaji wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Alipoulizwa kuhusu hilo, Waziri Suminwa Tuluka alikanusha kuwa jeshi la Kongo linafanya kazi na waasi wa FDLR, lakini alisema nchi yake itashiriki katika mchakato wa kuwazuia wapiganaji hao. Ni swala la kutatua mgogoro uliopo iwapo mazungumzo ya maridhiano na M23 yataambulia patupu. Waziri mkuu amesema kuingia kwa mazungumzo na Rwanda itakuwa ni jibu la haraka na la kusitisha mapigano. Wahakikishe vikosi vya Rwanda vimeondoka Kongo na waasi wa M23 wakome kuua raia wa DRC, amesema waziri. Na huo ndio mwisho wa habari kuhusu taarifa za mzozo wa vita vinavyoendelea huko nchini DRC. Kwa taarifa zaidi utazipata nyingi kupitia hapa Tanganyika TV kwenye kurasa zetu za Facebook kama Tanganyika TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Tanganyika TV. Mimi naitwa Erasto Mashauri.